Leo. Utatuongoza kwenye maombi ya leo. Sura ya 47 mstari wa 9 unasema, kila mahali mto huu utakapopita kutaishi aina zote za wanyama na samaki. Mto huu utayafanya maji ya bahari ya chumvi kuwa maji baridi. Kokote utakapopita utaleta uhai. Kokote huo mto utakapopita utaleta uhai. Ni mto unaotoka kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mto unaotoka kwenye nini? Kwenye nyumba ya Mungu, ambao kumbe kazi yake itakuwa ni kusababisha unavyoendelea kutiririka kutoka kwenye hekalu la Mungu, unatiririka kuelekea kule kwenye bahari, ni duniani, unatiririka kuelekea huko, na kila ambacho kinaguswa na maji ya mto kinakuwa hai. Kila kinachoguswa na maji ya mto ule kinakuwa hai. Lakini neno la Mungu linaendelea kusema kitu kingine katika kitabu cha Yoeli, na penyewe nitasoma kutoka kwenye tafsiri ya Habari Njema. Yoeli sura ya 3 mstari wa 18 anasema hivi: wakati huo mlima itatiririka divai mpya na vilima vitatiririka maziwa. Vijito vyote vya Yuda vitajaa maji. Chemichemi itatokea nyumbani mwa Mwenyezi Mungu na kulinywesha bonde la Shitimu. Chemichemi itatokea nyumbani mwa nyumba ya Mungu. Ile chemichemi inayotokea kwenye nyumba ya Mungu ndiyo inayotengeneza ule mto. Na ule mto unaanza mdogo, lakini unaendelea kuwa mkubwa. Mwisho unakuwa ni mto wa kuogelea. Na kazi ya maji yale ni kusababisha kila kitakachoguswa na hayo maji ni kuleta uzima. Kwa hiyo huo ni mto wa maji yaletayo uzima, ni mto wa maji yaletayo uhai. Na unatoka wapi? Unatoka katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sasa ukisoma kutoka kwenye tafsiri ya Kiswahili chetu tulichokizoea, kutoka kwenye Yohana sura ya 7, kutoka kwenye Yohana sura ya 7, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Hata siku ile ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, hii ilikuwa ni Pasaka, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani mwake. Maji aliyoyaona Nabii Ezekieli yalikuwa yanatoka kwenye nyumba ya Mungu. Na muumini wakati huu ni maskani ya Mungu, ambako huko kumetajwa kwamba kutatoka mto, na huo mto kazi yake ni kuponya.
Kufanya wasiookoka waokoke, kufanya wagonjwa wapone, kufanya waliofungwa wafunguliwe, kufanya wale wanaoishi maisha duni, maisha ya kudhalilika na nguvu za uharibifu za umaskini na ufukara, wabadilishwe maisha yao yawe ya ahueni, ama basi yawe mazuri kabisa. Hiyo ndio nguvu ya ule mto, na ule mto unatoka hekaluni. Maana yake watu hawa walioamini watakuja katika nyumba ya Mungu kwa pamoja, watasababisha ufunuo unaotoka katika nyumba ya Mungu, na wakaubeba mmoja mmoja, wakaenda nao. Na kwa mujibu wa neno la Mungu ni ufunuo unaoongezeka, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa kiwiko, mara ya pili ilikuwa magoti, mara ya tatu ilikuwa kiuno, mara ya nne ikawa mto usiovukika. Sasa hayo maji ni maji yanayotokana na Roho wa Mungu aliyeko ndani ya waaminio. Wote wana Roho wa Mungu, lakini ninachozungumza ni pale ambapo Roho wa Mungu ameanza kuwa msaada kwa wengine kupitia maisha yako. Ni pale unapokuwa na ufunuo utokao kwa Mungu. Sasa tumeendelea kusema kwamba hili kanisa Mungu ameliweka kwa makusudi ya kuwa makimbilio ya wengi. Mungu ameliweka kwa ajili ya huduma ya kuwafikia watu wengi waliofungwa katika siku hizi za mwisho. Sasa lazima haya maji yaendelee kutiririka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yaongezeke na yaifikie dunia, na kila yanakofika yakasababishe uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe na mimi tutatulia tu, tuishie kusifu na kuabudu hapa, lakini hatupeleki huu ujumbe tuliopewa kwa watu wengine. Kama tunaishia kutiana moyo tu sisi, lakini hatumwambii mtu mwingine aliyeko nje yetu, basi huu mto hautiririki. Na ili mto utiririke, yanahitajika mambo matatu. Jambo la kwanza ni unyenyekevu, lakini jambo la pili ni upendo, jambo la tatu ni imani. Kama hutajishusha, huwezi kutaka kuongezeka. Utaona na kudhani hapo ulipofika panatosha, lakini Mungu anataka uone kwamba bado unahitaji zaidi. Uwe na kiu, uwe maskini anayesema saidia, hata kama amepewa saidia, haridhiki, hatosheki. Uwe na njaa na kiu ya mambo ya ufalme wa Mungu. Mungu akujaze zaidi. Mungu akupe vitu vitokavyo katika mikono yake, akutumie wewe kumfanya Yesu ajulikane duniani. Kwa hiyo tunaombaje baada ya kuwa tumeelewa hicho? Nataka umwambie Mungu kwa jina la Yesu, kisima cha wakuu na kibubujike maji, na hayo maji yaifikie dunia kwa jina la Yesu. Huo mto aliouona Ezekieli utiririke kutokea katika ushirika wetu, kutokea katika utumishi wetu kwa Mungu, kutokea katika dhabihu zetu kwa Bwana, kutokea katika maombi yetu, kutokea katika ibada zetu. Mto huo utiririke. Utaanza na kusema bubujika maji, ewe kisima cha wakuu, kwa sababu wakati huo kisima cha wakuu hakikuwa na maji. Kibubujike, kijae maji, na maji hayo yaanze kutiririka na yawe mto, mto unaoifikia dunia yote kwa jina la Yesu. Maana yake Mungu aamshe upya mafunuo aliyotupa, yatende kazi, yawafikie watu. Maana yake Mungu aweke utayari katika maisha ya kila mmoja aliye sehemu ya kusanyiko hili kutumika na Mungu kuwafikia watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja awe na wivu wa kuona watu wanakuja kwa Yesu. Mtu awe na wivu wa kuona watu wanafunguliwa. Mtu awe na wivu wa kuona kwamba watu wanasimama katika ufalme. Hiyo ndio huo mto. Utatokea mto kwenye nyumba ya Mungu utakayolinywesha shamba la Shitimu. Kwa hiyo watu watakaokuwa wanakutana na huo mto, walikuwa ni maskini watatajirika, walikuwa ni wagonjwa watapona, walikuwa hawana matumaini watakuwa na matumaini, walikuwa ni watu mizigo kwa wengine watakuwa baraka, watakuwa msaada kwa watu, kwa maana neema ya Mungu imewajilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, tunakuja mbele zako wewe uliye Mungu. Wakolosai sura ya 4. Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 2. Anasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa kila neno, kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena. Ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kanena kwa hofu, asidhihirishe namna alivyompasa kuinena. Angalia Warumi sura ya 15. Warumi sura ya 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, sura ya 15 mstari wa 18. Maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo, kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu ya Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu, kwa utimilifu. Kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Mstari wa 30. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu, nipate kufika kwenu kwa furaha kama apendavyo Mungu, nikapate kupumzika pamoja nanyi. Hapa nakuonyesha tu baadhi ya mistari kukuonyesha umuhimu wa kuliombea kanisa, kwamba huwa kuna roho na zinawapagaa watu, wanakataza, wanazuia, wanapambana na mwendo wa mbele wa kanisa linalofanya kazi ya Mungu. Sasa ni muhimu sana kuomba. Wakati wa mitume na manabii, Biblia inasema hivi katika sura ya 4 kwamba waliwatisha wasihubiri. Waliwatisha wasihubiri. Lakini Paulo anasema katika sura hiyo, Matendo ya Mitume sura ya 4 ni mstari kuanzia wa 23 mpaka wa 30 na wa 31. Walipoomba, Roho wa Mungu akawajalia kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Akawajalia kuomba neno la Mungu kuhubiri kwa ujasiri, kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Hata makanisani wakati mwingine wahubiri wanatishwa.
Mimi mwenyewe tu sio mara moja. Mara moja wapo ilikuwa ni hapa hapa kanisani. Nimemaliza kuhubiri, natoka nje, mtu ananiambia, imekuwaje ukaamua kuzungumza mambo yangu kanisani? Kwa sababu tu ameanza kuwa na shida ya kutopenda, ya kutokunipenda, ana assume labda nitakapokuwa nahubiri mambo yake. Lakini neno la Mungu ambalo litakuwa halihubiri na kusema maneno ya watu, hilo sio neno la Mungu. Sasa wakiweko watu wawili watatu wanamtisha mhubiri baada ya ibada, ina maana akiwa anahubiri atakuwa anachagua maneno ya kusema. Tayari hivyo ni vitisho vinazuia usihubiri kama ambavyo umetumwa na Mungu. Sijui mnaelewa. Ukiangalia Waefeso, Biblia inasema hivi katika sura ya 6 ya kitabu cha Waefeso, anasema hivi katika ule mstari wa 18, anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, pia na kwa ajili yangu mimi. Mwaombee watakatifu wote, lakini na pia mniombee mimi. Paulo anawaambia Waefeso, nipewe usemi kwa kufunuliwa kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaombea watu wanaosimama katika nyumba ya Mungu madhabahuni kulinena neno la Mungu, walinene kama walivyolipata, walinene kwa ujasiri. Hiyo ni upande mmoja tu wa kuhubiri, lakini kuna wakati unaweza ukasimama hata kama umeandika ukasahau ulichotakiwa kusema, kwa sababu kuna roho inapambana na wewe. Lakini unaweza ukasimama kusema neno la Mungu, kukawekwa ukuta, watu wakawa hawasikii unachosema, wao wanasikia mambo mengine tu. Unaweza ukawa umesimama unasema neno la Mungu, watu wakawekewa hali ya kusinzia kwa wasilisikie neno la Bwana. Kwa hiyo hebu wana wa Mungu tuwe na mzigo kuliombea kanisa. Ziko roho nyingi zinazopambana na kanisa la Mungu. Sasa njia mojawapo ya kuharibu maisha yako ni kuzuia neno la Mungu lisikufikie. Kwa linaweza likanenwa neno zuri ambalo lingekutoa, lakini ukawekewa hali ya kutokulisikia, ukaona ni vitu vya kawaida tu. Kumbe ni neno la Mungu. Kwa sababu mimi nawashangaa nyie, unaweza ukakuta watu wako bize kuposti mafundisho ya makanisa mengine, lakini sijisifu, lakini ukiyalinganisha ni manyonge kulinganisha na haya ambayo tunawapa. Kwa nini haya hapa kanisani hamyaposti? Mnaposti hayo ya makanisa mengine, kwa nini? Hii ndio sawa na mtu ameolewa anaendelea kusifu mwanaume mwingine, uko na mme wako hapo, utaachika. Msifu mme wako huyo, wala usimlinganisha na mtu mwingine. Sijui tunaelewa hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatumika pamoja na mtumishi ambaye Mungu amekupa. Sasa usianze kufanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa unamvunja moyo mhusika. Kama unaacha mahubiri yangu, unaposti mahubiri ya watu wengine, mimi napata message gani? Ina maana mnayoyahubiri huyajali, unajali mahubiri ya mtu mwingine, unayaona hayo ndio ya maana, si ndio? Sasa kwa nini ulichokipata usikipeleke kwa watu? Basi umeona jambo lingine ni zuri, basi mezea hivyo hivyo. Usitengeneze mazingira ambayo mtumishi anayekuwa amewekwa mbele yako unamvunja moyo. Mimi nakupa tu ufahamu, lakini kitu kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuliombea kanisa la Mungu liendelee kukua kiroho na kimwili. Na ili iwezekane hivyo, muombee na mtumishi wa Mungu. Kama Paulo alitaka aombewe hivyo, aweze kulinena neno la Mungu kwa ujasiri. Muombe Mungu. Hicho ni kipengele cha kwanza. Sasa nisivizungumze mara moja alafu tukawa tunashindwa kuomba vizuri, kwa sababu nimeona kipengele hiki tumekuwa hatuombi vizuri. Tuanze na hilo kwanza. Mungu alete ujasiri kwa watu wake kufanya wanaotakiwa kufanya, kuzungumza wanaotakiwa kuzungumza, kuhubiri wanachotakiwa kuhubiri. Vitisho vya kishetani juu ya watu wa Mungu vizuiliwe kwa jina la Yesu. Tuombe, kwa sababu hiyo ni njia ya kulifunga kanisa la Mungu lisiende linakotakiwa kwenda. Tuombe. Hicho kinatengenezwa kwa maombi. Sasa kama wewe hushiriki maombi, kuna namna unawaonea wenzako, unawategea. Shiriki kutengeneza hayo mambo yanayotokea madhabahuni kwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine kibaya zaidi, mwingine huja kanisani haombi, na anakuja kanisani hatoi sadaka, lakini anakuwa na mahitaji ya rohoni, anataka Mungu ahusike. Na wanaotumika ni watu ambao wanawezeshwa na maombi ya watu. Kwa nini wewe usishiriki maombi na sadaka? Kwa sababu hata sadaka pia zinaleta moto ule wa madhabahuni. Tunavyoendelea kutoa sadaka, kwa sadaka hizi za kawaida, tunatoa sadaka za kusifu na kuabudu, tunatoa sadaka za kufunga, hizo zinafanya moto wa madhabahu unaendelea kuwaka. Nilikuwa naweka tu msisitizo. Kitu cha pili tutakachokiombea tena kwenye hoja hiyo ya magereza ambayo adui anaweka kwa kanisa ni swala la kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukata tamaa. Katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokuwa wamekusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona hapa watu wanapokuwa na ari wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, kwa sababu ile hali ya kukatishwa tamaa iliyotokana na kutishwa iliondoka. Wakawa na ari ya kuifanya kazi ya Mungu. Ukisoma sura ya 5, neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 12, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana wengi, wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wapo. Hapo unaona kile kinyume cha kukata tamaa. Wana ari, wana hamasa, wana imani ya kwamba hata kivuli cha mtumishi kinatosha kuwafanya wapone. Walikuwa wanafanya hivyo. Sasa mwambie Mungu hali ambayo shetani huwa inawaingia watu. Wewe jiulize tu, unaweza ukaona mtu huwa anakuja kila siku, anafagia, anadeki, haambiwi na mtu, lakini ghafla anaacha. Huyu mtu amekata tamaa, sio hata kama kuna watu wanamwambia, ni pepo. Ukiambiwa maneno ukakata tamaa, bado uelewe umesikia sauti ya shetani. Unakuta kuna mtu huwa anaenda huko na huko kushuhudia, ghafla amekata mguu, hafanyi tena. Elewa kuna roho imemkamata. Mtu alikuwa anakuja ibadani kila siku, halafu haji tena. Hiyo ni roho, inaitwa roho ya kukata tamaa. Inaondoa ari, inaondoa hamasa. Ni roho inayotakiwa kushughulikiwa. Na ukisoma vizuri, maana maombi haya niliandika kutokana na kile nilichokiona kwenye Matendo ya Mitume. Hali hizi zilisababishwa na walioona wivu kwamba kazi ya kina Petro na Yakobo isiendelee. Kwa hiyo wako wasiotaka Kazi inayofanywa na kanisa la Chemichemi za Uzima, tunaenda redioni, tunafanya watu wanaokoka, tunakuwa na masemina, tunakuwa na hiki na kile, watu waokoke, wasimame kwa Bwana. Shetani hapendi. Kwa hiyo anaweza katumia watu wengine, wanaweza kawa wenzetu, tukavunjana moyo sisi kwa sisi. Sasa hii ni roho ya kuipinga kwa imani katika jina la Yesu kwa maombi haya. Tuombe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimeona nieleze kimoja kimoja tuweze kuomba vizuri. Tuombe sasa. Kukata tamaa ni roho, tuipinge. Itoke kwenye mioyo ya waumini, itoke kwenye mioyo ya watumishi, itoke kwenye mioyo ya watu. Mtu mwingine alikuwa mtoaji anaacha kutoa. Mtu mwingine alikuwa hivi na hivi anaacha, alikuwa mwombaji anaacha. Unaelewa, ni roho inatenda kazi. Hata kama wanatiana maujinga watu wenyewe, lakini bado ni pepo limetumika. Hebu mwambie Mungu, Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti.